Tulikuja hapa mwaka wa jana, mwaka 2021. Tukafika hapa, dhamira ilikuwa ni kuja kuona kazi iliyofanyika katika barabara hii, lakini hatukukuta chochote. Kitendo hicho sisi kama kamati ya siasa hatukufurahishwa kabisa. Kwa hiyo tukatoa maelekezo kwamba shughuli zifanyike, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma, wapite, wapeleke bidhaa na mambo mengine ya kibinadamu ili watu wapate maendeleo. Lakini tumepita leo hii tumeona shughuli ambazo zimeshafanyika. Binafsi ingawa ni kidogo, Mheshimiwa DC, niwe mkweli kwenye nafsi yangu, kazi iliyofanyika kwenye maeneo haya kwenye utengenezaji wa barabara bado haijanifurahisha, bado haijanifurahisha. Kwa sababu hata kama tungekuwa na fedha kidogo kiasi gani, afadhali hata tungeweza zile fedha ndogo tukazisimamia tukatengeneza kwenye maeneo korofi kama nilivyoelekeza, ili barabara ipitike, badala ya kumpa kandarasi anaenda na kula shushu, anakwaruza tu hata maeneo mengine ambayo si korofi. Lakini hata namna ya ufukiaji wa lile tuta, Mheshimiwa Mbunge, mimi nilikuwa nashangaa sasa, sijui lilifukuliwa masika, sijui namna gani, kama limekanyagwa kanyagwa na tembo, wakati watu walikuwa wanatumia vyombo vya kisasa. Utengenezaji gani? Ina maana barabara hiyo ililimwa kwa mikono. Mimi binafsi sintakubali utendaji wa kazi wa aina hiyo. Kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya, Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya, bahati nzuri meneja wa TARURA, wewe ni mgeni, ndio kwanza unaanza kufanya kazi kwenye wilaya yangu, fukia mabonde na kasoro ambazo mwenzako alizifanya. Dhamira ya hawa wananchi wanahitaji kuona fedha zinazoletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahangaika Samia Suluhu Hassan kuleta fedha zinatumika kama zilivyokusudiwa. Lakini pia kama mtaalamu lazima utengeneze mazingira ya kujiongeza kwamba nifanyeje, kwa sababu pale ni kwa sababu tu ya uhaba wa mvua mwaka huu tusingefika huku. Maana hata kama mheshimiwa mbunge tukaendelea kusiliba siliba, sijui namna gani zilitumia, hapana, lazima tuwe wa kweli mbele ya Mungu kwamba utengenezaji pamoja na kwamba tulikuwa na fedha kidogo haukuwa bora. Hivi kama tungepita pale, mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na uchache wa ile fedha, lakini tukakuta lile tuta angalau lilishindiwa vizuri, angalau limeshindiliwa vizuri, nani angeweza kabisa? Kwa sababu wote tuna akili timamu, wote tunaona, lakini wote ni watumiaji wa barabara. Kwa hiyo tunajua ni sehemu gani barabara imetengenezwa vizuri na sehemu gani haijatengenezwa vizuri. Tukiwa na mtindo huo, meneja wa utengenezaji wa aina hiyo, kweli hatumtendei haki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hatuwatendei haki wasemaji wetu. Mheshimiwa mbunge anakwenda bungeni kwenda kuhangaika kutusemea sisi wana jimbo la Tabora Kaskazini na mbunge wa Igalula, fedha inakuja, kinachojiri pale ni usimamizi hafifu. Hatuwezi tukalemba mwandiko, tunahitaji majibu ya msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa kifupi kwamba umezungumza na kama chama umeipa serikali maelekezo juu ya utekelezaji wa mradi wa barabara ya makazi Sawewe. Kama ulivyosema mwaka jana ulipofanya ziara hapa na kamati ya siasa, yako maelekezo kama haya uliyatoa. Labda tu niipe taarifa kamati yako kwamba wakati maelekezo yale ya chama yanatolewa, tayari TARURA walikuwa wameshaingia mkataba na mkandarasi na kazi zilizofanyika zinaakisi masharti yaliyokuwepo kwenye mkataba wa mkandarasi. Kwa maagizo haya ya leo, naomba na mimi nitumie fursa hii kwa sababu wenzetu wa TARURA wamesoma taarifa hapa, wamekusomea taarifa hapa kwamba barabara hii kwa mwaka ujao wa fedha imetengewa shilingi milioni 72, shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuweka gravel sehemu ile korofi, sio? Alafu na zingine zinazobaki ni kwa ajili ya matengenezo ya kawaida ya barabara umbali wa kilomita 15, kilomita 15 kutoka makazi mpaka Sawewe. Kwa maagizo haya, kwa sababu kama ulivyoelekeza, eneo hili la wananchi wetu wanaoishi hapa wana shughuli zingine pia wanazofanya. Kuna mnada mkubwa hapa ambao pia wanaoingizia halmashauri yetu mapato. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu sana. Kwa hiyo niseme kwamba kwa sababu maelekezo yale yameshatolewa kila mara na fedha hizi milioni 72 ni bajeti iliyotengwa kwa barabara hii. Kwa hiyo ni kiasi gani sasa kinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile eneo pale korofi linapitika msimu wote, Liko ndani ya maamuzi ya TARURA wilaya, sio bwana? Kwa hiyo maelekezo, na mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba maelekezo ya uongozi wa chama, kamati yetu ya siasa chini ya mwenyekiti ambaye ameyatoa hapa mbele ya wakazi hao wa Sawewe, muhakikishe kwamba mtakapokuwa mnaweka scope, mtakapokuwa mnaweka wigo wa kazi ya kufanyika kwenye barabara hii, maelekezo hayo yazingatiwe ili kero ya wananchi iliyoko katika eneo hili kwa maana ya upitaji wa barabara hiyo iweze kuisha.
Halmashauri. Ndugu zangu Wanasawewe, niseme ni kwamba kwa siku ya leo inafanana na siku aliyokuja mkuu wa wilaya akitoa ahadi, watu wa TARURA wakatoa ahadi kwamba wanatulimia tuta, na kweli tuta wamelima. Mimi niseme tu chama changu niendelee kukipongeza kwa kazi nzuri iliyofanyika, lakini tunaendelea kuwaomba tena Mheshimiwa mkuu wa wilaya, watu wa TARURA, kwa hali ya sasa hivi tunasema kwa sababu tu mvua ni ndogo, lakini ingekuwa mvua kubwa Sawewe pasingeingilika. Ndio maana hata mheshimiwa mbunge kuna siku nilimuomba angalau bajeti ajibane bane na kuambia watu wa TARURA kwenye fedha ambazo za dharura watuwekee moramu ili paweze kupitika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yani hali ya huku si nzuri, ni mbaya kwa sababu ni mvua tu ndogo, lakini ikiwa mvua kubwa hata wewe usingefika huku. Lakini tunaendelea kukiomba chama, tunaendelea kuwaomba wakurugenzi watendaji watu waangalie kwa jicho la huruma, kwa maana ya kata yetu ya Makazi, hali tunayo mbaya kwa upande wa usafiri. Lakini ndugu zangu wananchi, mimi niseme hata kidogo tushukuru tulipoanzia, na tuendelee kuomba. Mimi niombe sana tuendelee kushukuru na tuendelee kuomba, kwa sababu ukipewa hata kidogo basi shukuru, lakini kwa hatua ya kwanza tunakishukuru chama chetu cha Mapinduzi. Asante sana.